Fattaqullah fi nisa istausu binnisai khaira fa innahunna awanun alaikum, mcheni Allah kuhusu hawa wanawake mnaowaoa, wafanyieni ihsani na wema. Kwa nini? Fa innahunna awanun alaikum, hawa ni wafungwa kwenu, mnaishi nao. Hawezi akatoka hata mtaa wa pili nyuma anapokaa kwa wazazi wake, mpaka kwanza apige magoti kwako, mume wangu nakuomba idhini niende nikamsalimie mama yangu. Ukimwambia hapana, sheria inamwambia usitoke. Huwezi ukatosheka wewe mwanamume na hilo tu, kwamba unaweza ukamnyima ruksa ya kwenda kwa watu wake wa karibu. Hilo peke yake halikupi thamani ya kumfanyia wema mwanamke kama huyu. Turidu lihtimam, mwanamke anataka umuonyeshe, uchukue nafasi adhimu, umuonyeshe kwamba wewe ndio kila kitu kwake yeye. Chukua nafasi. Sasa wewe ukijifanya mtoto wa mjini utamshinda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yote, wake zake wote, ana nafasi zao, ana muda nao, kukaa nao, kuongea nao, kufurahi nao. Turidu lihtimam, turidu lmahabba, anataka mapenzi. Turidu rahma, anataka huruma. Turidu latfu hanan, anataka wema, anataka upole. Turidu lamani, anataka amani. Akikuona wewe mwanamume anajua ndiyo ngao yake baada ya Allah. Anaweza akafanya lolote, ajua mimi mume wangu yupo, anaona kwako ndio ngao, amani. Turidu laka kullu shay, anataka kwa kila kitu, ajifahari, ajionyeshe kwamba wewe ndio kila kitu kwake. Si kwamba wanawake wengi hawataki wanamume waongeze wake, kwa sababu wanawake hawana mamlaka ya kumzuia mwanaume kuongeza, hawana mamlaka hata kidogo. Ili ni jukumu Allah kampa mwanamume, akitaka anaongeza bila hata ruksa ya kumwomba mwanamke. Sio jukumu la Uislamu, hii ni amri Allah kampa mwanamume. Lakini kwa nini wanaumia? Kwa nini wanateseka? Kwa nini wanajihami? Ni kwa sababu mwanamume hajaonyesha dini, hajaonyesha malezi ya Kiislamu ya uhalisia juu ya wake zake au mke wake. Kwa anahisi kwamba kinachokuja ni vita. Tunawajenga kisaikolojia ni vita, kwa sababu wewe hujamjenga kwamba wewe ndio kila kitu kwake yeye, hujampa amani, mapenzi, utulivu. Haya yanamfanya ukiwa naye tu amejengwa hofu kubwa. Sasa ukioa itakuwaje? Leo jamii yetu haina mapenzi wala huruma kwa familia zao, na hasa vijana wetu ambao tunawaozesha misikitini. Ndoa inafungwa msikitini, ndoa inasomwa Qur'ani, kadha kadha, mambo mengi na pilao na biliani na kadhalika. Lakini pengine ndoa hii muda mchache tu inavyotoka hapa msikitini inaanza kuwa chini ya ghadhabu za Allah, hata kama wao hawajakutana kwenye holi. Watu wakunywa pombe, ikhtilatu rijali wa nisa, wanawake watafanya mabaya makijinga kadha kwenye maholi. We mwanaume mko nyumbani, mke wangu amekwenda harusini, unamwacha kule. Maholi yote ya mahoteli haya kuna makamera yapo pale, wanawake ndio wanapiga video za kushuti, lakini editing ya kuedit wana kwenye edit na nani kama sio wanamume? Wanawake wanavua nguo wanavokutana huko, wanacheza michezo ya kiharamu. Maana hata wanawake kwa wanawake kuna mipaka ya kimsingi ya kisheria. Sasa niwaambieni, ndoa hizi ambazo tunazijenga nje ya misingi ya sheria ya Kiislamu, baraka itatoka wapi? Kuwa karibu na Mtume Muhammad. Maana Mtume anasema katika hadithi ya Anas inda Muslim, man ala jariyataini hatta tudrika jaa yauma alqiyama ana hukahataini fil janna, yoyote mwenye kulea mabinti wawili au mmoja au watatu mpaka akawaozesha, mimi na yeye tunakuwa peponi. Utakuwaje umeanza hivyo unakuja kuharibu? Kutokana na harusi yako watu wanakwenda kunywa pombe, kutokana na harusi yako watu wanakwenda kufanya uzinifu. Haya yote ndugu zangu yanapunguza ladha ya mapenzi na huruma. Migogoro kwenye ndoa lazima itatokea.